Hata kama mtu anachukiwa kwa kiasi gani, lakini huwezi ukamchukia mtu kama yule. Yule kuna jinsi ambavyo ametengeneza saiko yake. Unajua yule ndio alomkataa Neymar. Ah, mimi nakuelekeza kwa sababu gani? Unajua PSG walichokifanya wao? Wao wakatamani kuleta ufalme Ufaransa.
Ndio.
Si unanielewa? Wavomshusha Neymar pale ambako kuna Mbappe pale. Wakaona hapa wafanyaje, tumchukue Ronaldo. Ronaldo kagoma.
Si ndio mtu mfupi yule alikuwepo?
Wakaenda Messi. Umeona? Lionel Messi kaenda pale akufanya chochote. Lionel Messi kacheza pale kaondoka suna magoli 28 sasa 60. Hajafanya chochote cha maana.
Ndio maana nakwambia yule mtoto ana hivi.
Ah, yule sio hivi. Sasa kama unafanya kazi alafu cha maana hakuna, unafikiri nani? Nani anaweza akategemea kitu kama hicho?
Sasa cha maana hakuna vipi?
Eh.
Hebu fikiria, yupo yeye, yupo yule mtoto Mbrazili huyu.
Haya, sasa ngoja, haya subiri. Haya wewe kama pale, haya wewe unafanyaje? Unafanya yani umwanzishe Neymar acheze, Messi acheze, Mbappe acheze, alafu inakuwaje?
Ndio. Ndio.
Inakuwaje hapo?
Inakuwaje vipi?
Haiwezekani, kila mtu lazima atakuwa mbinafsi, matokeo huwezi ukayapata.
Babu, wale wangesema waunge kabisa hivi chemistry fulani hivi.
Chemistry inatoka wapi? Kwa sababu mchezaji wa dunia Lionel Messi.
Ndio.
Haya, kuna yule mwingine yule Neymar Jr. Haya, kuna Kylian Mbappe.
Ndio.
Wote wanatamani kuwa wachezaji wa dunia. Alafu kumbuka sasa watu kwenye kombe la dunia kimetokea nini? Au unajisaulisha wewe? Kwa sababu kipindi ambacho unatakiwa ukielewe, Messi kuna jinsi alichokionyesha ujue kwenye kombe la dunia.
Sikaonyesha ukubwa.
Huo ukubwa alionyesha ndio hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kupenda. Haya basi kwenye Ballon d'Or umeona kilichotokea. Nafasi kabisa unaona kabisa ya wazi ile pale anaenda kupewa Mbappe ama Haaland, anaenda kupewa tena Lionel Messi. Wewe huoni kama vitu vya ajabu?
Ah, sasa ile asingemnyima bwana kutokana na yule.
Wewe kuna sio amemnyima yule alichozingua. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua ukizungumza kisports, yaani ukifuata ile kabisa ile
Hivi akose alichokifanya Messi wewe unafikiri kidogo?
ukizungumza kisports kama sports, uwezi ukaangalia yani alichokifanya. Mfano, mwangalie Messi alichokifanya. Messi kweli amefanya ukubwa, lakini kwa nafasi ya Messi na tuzo nyingi alizochukua Messi, Mbappe alideserve. Kwa pale lazima ulikuwa
Hivi wewe mtu ngoja kwanza, mtu kachukua World Cup.
nani?
Si Messi? Sikachukua World Cup.
Sasa World Cup kacheza na nani? World Cup kacheza na nani?
Ah, sawa alikuwepo na ule mtoto au vipi?
Ndio.
Lakini wasingeweza eti kusema wampe yule mtoto wamwache yeye.
Kwa kazi kubwa aliyofanya inatakiwa yeye ndo apewe. Kwa pale unampa nani jamani, wakati ule kazi kubwa kaifanya yeye, kwa sababu ujue dakika ya mwisho kilichokuja kutokea.
Mkubwa mkubwa tu.
Mbappe kama alikuwa anacheza peke yake. Yaani Mbappe kama alikuwa anacheza peke yake kwa sababu Messi ana watu kibao ambao wote wako vizuri.
Ah.
Ngoja, wewe mfano mtu kama Angel Di Maria. Angel Di Maria unamfanyisha na nani? Haya, Angel Di Maria unamfanyisha na nani? Angel Di Maria.
Ah, sasa Di Maria ukiangalia tu Di Maria uwezo wake na Messi pia anastahili bwana.
Hapana, sasa mtu una Angel Di Maria. Haya, una Alves, una watoto kibao, watoto wote wanafanya kazi vizuri, wewe unafikiri unategemea nini wewe? Wewe si vitu vya ajabu hivi.
Tusogeni, tusogeni.
Lakini kitu ambacho wewe unachoshindwa kuelewa.
Nanga bwana wewe nanga.
Sasa haya, angalia mfano yule kocha wa PSG unamfanyisha na kocha gani? Pochettino, mtu ambaye alikuwa anaiongoza Tottenham Hotspur, unaenda kumpa PSG akamwelekeza Lionel Messi wakati ule kama shabiki, unaweza hivyo vitu anavyoweza kina Zidane, kina Carlo Ancelotti, kina Guardiola.
Sema mimi nilichogundua we bwana mbishi. Nilichogundua kabisa we bwana mbishi.
Umeona? Umeona?
Alafu wewe
Umeona?
Tusogeni, sogeni.
Eh?
Tusogeni.
Ah. Umeona? Valu gani unazungumzia?
valu ya mtu yani.
Valu gani unaizungumzia? Hapo vitu vingine vinavyoongeleka.
Sasa wewe yule mtoto mdogo.
Ndio, wewe angalia unachotaka, angalia ile squad ikipangwa. Kawaida ile squad ya kawaida tu kabisa ukiangalia ikipangwa. Squad ya kawaida. Haya, angalia sasa hapa.
Ndio.
Haya, unamweka ule Osman. Oh,
Jamaa, naomba nipite basi.
eh?
Tumeambia sogeni, sogeni kwa hivi.
Ah, lakini haya, angalia, panga ile squad, panga ile squad.
Poa, achana na hiyo. Tuje kwenye mpira wetu wa bongo.
Ehe, haya, unafanyisha haya.
Tuje kwenye mpira wetu wa bongo.
Haya, sema nani?
Tuje kwenye mpira wetu wa bongo.
Nani? Nani?
Haya, ukisema sasa hivi wanawapambanisha wale watoto.
Nani?
Wale watoto kwamba Chama wanasema eti Pacome sijui anamzidi. Hivi Chama kwa ukubwa aliokuwa nao unaweza bro vipi?
Tusogeni basi.
Sasa si njia ndogo hii ndugu yangu tunaenda au?
Basi tupige story huko tunasogea. Tunasogea sogea.
Ah, sasa huwezi ukampelekesha mtu wakati watu wanazungumza vitu hapa. Watu si wanazungumza vitu, sasa unampelekesha nini
Ah, basi naombeni basi nipite.
Basi poa, ngoja tu.
sasa? Sasa nani alikuwa mbele hapa?
Umeona?
Nani alikuwa mbele hapa?
Tupo mbele.
Ah, ruka basi. Ruka.
Au wewe jinsi njia hii njia ilivyokaa kweli brother, tuanze kugombana hii njia kuna watu wanapitaga hapa hivi kweli?
Ruka basi. Au kwa sababu wewe unataka upite peke yako hapa? Haya, basi haya, pita, pita, pita. Hii msimama haya, pita, pita.
Hivi kweli jamaa tukikaa hivi
Basi tusogeni taratibu taratibu.
Pita. Sasa kumbe tunasukumizana nini wakati unaona kabisa njia fupi?
ndio tunasogea.
Samahani.
Hii njia fupi. Haya, ukimwangalia Chama unajua alikuwa na uwezo mzuri kweli.
Achana naye. So alikuwa Chama ana uwezo.
Bado Chama uwezo kufanya.
Oa brother. Huu vipi huyu? Oa ndugu yetu.
Oya, kwa shida gani mzee? Oya, hebu subiri. Kwa unaona shida gani? Alafu watu wengine hawa ndio wanakuja kupigwa, unakuja mnakufa, unajua.
Alafu kuwa na akili bwana.
Mimi tumeambiwa msogee kidogo kidogo. Basi nipisheni njia nipite.
Ah, watu wafupi mwanangu, oya.
Sasa wewe njia kweli ya kusema tuanze kugombana kama hivyo, huoni njia ndogo hii bwana wewe?
Ndugu yangu, funika kombe, mwanadamu apite.
Yaani hivi vitu ambavyo huyu anakuja kutafuta atakuja kupigwa ngumi tu, akuja kuona watu wakorofi basi.
Njia ndogo, mtaa mzima tunajua kama hii njia ndogo, watu wanapita kwa kupishana.
Wewe nyamaza, nyamaza. Wewe kwani ulikuwa unatakaje? Wewe unashabikia timu gani? Wewe unashabikia timu gani? Wewe unashabikia timu gani?
We kama wewe msema.
Mimi.
Angalia uwezo aliokuwa nao Chama, alafu angalia uwezo aliokuwa nao Pacome.
Hivi wewe kweli Chama jinsi alivyo, mechi alivyocheza eti uje
Mwangalie Pacome, ngoja mwangalie Pacome. Pacome Zizwa. Kwanza kaika manywele kama wewe.
Oya, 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 oya.
Mwangalie Pacome.
Bwana, hebu tutumieni basi ustaarabu. Mimi si nilikuwa napita njia.
Haya.
Basi niacheni nipite njia basi.
Basi sawa. Haya, ongea. Sikiliza. Ngoja kwanza.
Niacheni nipite njia bwana.
Brother.
Niacheni nipite njia.
Ngoja kwanza.
Brother
Sikia, ngoja.
Nini? Nini? Nini?
Tuongee mpira kawaida.
Nini?
Tuongee mpira kawaida.
Nini?
Sikiza sasa.
Nini?
Tuongee mpira kawaida. Tunaongea sports ya kawaida, si ndio?
Tunaongea, tunaongea.
Hapa tunaongea maswali ya
Ya mpira.
Ya kawaida, ya kawaida.
mpira, si ndio? Haya, tuzungumzie NBC, ligi ya Bongo. Unamfanisha nani kama Gamondi? Nani?
Bwana mimi lakini
Ngoja kwanza bila kuuliza masiala.
Huu mbishi, mimi ndio maana nakwambia huu mbishi Chama jinsi alivyo, mechi alizocheza, makombe alochukua, huwezi kumfanyisha.
Unamfanisha nani na Gamondi? Chama sikaanza kuja, eti ngoja. Chama si ndo kaanza kuja kabla ya Pacome.
Kaza kuja vipi bwana?
Chama si ndo kaanza kuja kabla ya Pacome.
Sawa,
Sawa,
Sawa, eti wanasema kabisa eti mnyama sasa hivi.
sawa, sawa, sawa. Basi niache nirudi.
Ngoja wewe.
Bro. Haya, ngoja, mwangalie alichokifanya Gamondi
Sema tu mwenyewe, sema tu mwenyewe.
Basi.
Sasa Gamondi kafanya nini bwana?
unafanisha na nani? Unafanyisha na Benchika. Benchika alikuwa kule, lakini Gamondi hapa.
Sasa mimi ndo maana nakwambiaje? Yaani wewe kusema labda level uliofika ile sio kama Simba hajafika. Kafika.
Ipi? Wapi?
Sasa kwa nini mmetokea hapa?
Shirikisho finali?
Sasa
Wewe mwaka robo. Wewe mwaka robo, wewe kila mwaka ni robo.
Basi ndugu zangu, nyinyi mtangulie kwa mbele, mimi niwe kwa nyuma hapo.
Ngoja, haya, ngoja tuongee kitu cha kawaida, tuongee kitu cha kawaida.
Twendeni.
Sikiliza. Yanga hajashiriki karibuni miaka 4.
ndio,
Hajashiriki. Na kipindi chote hicho ambacho Yanga hajashiriki, sijui unanielewa, hajaingia klabu bingwa. Simba anaishia robo finali.
Sasa usiseme Simba mbovu.
Yanga kaingia akafika mpaka robo na katoka kwa fitna. Yaani yule katoka kwa fitna, Simba mbovu.
Ila si robo ile ile, eti brother wewe sema mwenyewe. Si robo ile ile.
Ile ile.
Ngoja nikwambie, ujue sio kila robo robo.
Ile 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 ile.
Ngoja nikwambie sio kila robo robo. Hivi ngoja nataka uniambie.
Basi tutangulieni tupite ndugu zangu.
Haya basi sawa. Ila wewe ujue unachokimaanisha wewe.
Wewe ndio unakuwa mbishi.
Nyinyi ndio watu ambao mnaharibu. Haya ngoja sasa. Haya mfano viongozi kutohudhuria labda uwanjani, haya ndio kinafanya watu wasifunge. Viongozi kutohudhuria ndio kinafanya watu wasifunge.
So hivyo.
Sasa kumbe wanaocheza mpira viongozi.
Si wachezaji?
Eti angalia ndugu yangu, ngoja nikwambie.
Eti hamasa inabidi itokee wapi?
Ngoja nikwambie, eti wachezaji wote mmetimia, mko uwanjani, mmetimia vizuri, kocha yupo. Haya kinachofanya msifunge kitu gani? Eti kisa viongozi.
Kuna kitu hamasa. Yaani unajua
Hamasa mashabiki si wapo, mashabiki si wapo.
mashabiki hatoshi eti brother.
Njoo, eti
Hata wewe kipindi unasoma huwezi ukaenda kwenye graduation kama hamna ndugu zako, hamna marafiki zako, hamna kitu chochote au vipi?
wewe si ndio ulosoma, wewe si ndio ulosoma, sasa kwa nini usifanye gradu yako?
Japo sawa.
Haya sawa, haya angalia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sikia, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Poa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sema tu wewe mwenyewe kiume.
Wewe haya, ile game na Mashujaa, ile game na Mashujaa. Wewe uliona Inonga anachokifanya? Yule sio mtu wa mpira.
So
Game ya Mashujaa, umeona Inonga anachokifanya?
kafanya nini bwana wewe naye mbishi mbishi? Yaani ipo siku tutakuja tupigane, mimi nakwambia.
Mimi nakuelekeza sports.
We mbishi.
Ila wewe unaleta mapenzi binafsi.
We mbishi.
Alafu mpira huwezi ukaendelea kwa design hiyo, mimi nakuelekeza.
We mbishi nanga, mimi nakwambia, yaani ipo siku tutakuja tugombane hivi hivi.
Wewe kama unataka kusema kugombana itakuwa umedhamiria, ila mimi nakuelekeza ukweli. Mpira upo hivyo. Haiwezekani eti mtu mshindwe kushinda eti kwa sababu viongozi wameenda kwenye sikukuu. Viongozi wanacheza mpira.
Lazima watu mpate hamasa bwana nanga bwana, nao unakuwa unaongea vitu kama akili una bwana wewe.
Wewe mimi nitakuja kugombana na wewe, lakini mimi ninachokuja kukuelekeza kitu kimoja very simple, very easy, ila wewe tu unaamua kufanya ubongo wako umelala, unajifanya uelewi. Lakini haiwezekani eti mkashindwa kushinda kwa sababu viongozi eti hawapo wameenda kucheza sikukuu, sio wameenda kula sikukuu.
Sasa sikiliza, wewe unaona bovu, wewe unaona bovu, ngoja wakutane.
Ndio. Tarehe 20, tarehe 20 sasa subiri uone. Subiri uone.
Ndio utaona.
Subiri uone. Na sisi tunawapangia wazee kwanza, tumeamua. Kwanza unaweza kutoka tu.
Kwa hiyo sasa ngoja sasa vipi sasa? Wewe unasema tunaingia hivi kwanza hapo kupata nanili kidogo.
Wapi huyu? Huyu mimi siingii kwanza, mimi mpaka niingie hapa kuna vingo vyangu vitatu lazima nivifue. Kwa hiyo nikimaliza kufua mimi natokea. Uone jambo supu na
Sasa mimi nikajua wewe ndio kila kitu au ulikuwa unanisikia?
chukua, mimi nakuja chapu. Kama unanisikilizia hapo sawa, au kama nizioshe kwa sababu nazikuosha tu. Nisha nini, naziosha tu na naanika nakuja. Kwa hiyo kama unachukua chukua mbili, mimi nakuja.
Yaani kwa nasemaje mimi hapa sina chochote.
Ndio maana nikwambia mimi nakuja.
Wewe utakuja.
Mimi nakuja. Mimi naosha tu hapa naanika nakuja hapo chapu.
Kwa kama una tuenzetu.
Au twenzetu. Mimi nitakuja Tanzania. Ngoja nizianike. Mimi nakuja.
Wewe nikatae tu ndugu yangu.